Mpenzi mtazamaji wa Asheri TV, sisi siku zote tunakwambia habarika, elimika, burudika. Na leo katika kipindi cha Ujue Mtaa Wako tupo maeneo kata ya Chang'ombe, eneo maarufu sana kama Capricorn Bar, lakini pia kukiwa kuna vibao vinaelekeza hapo juu. Na leo tutaongea na mwanasiasa kijana kabisa, lakini ana machachari ya kutosha. Leo utaburudika, utaelimika, utahabarika. Hiyo sisi tunakwambia usijali. Usisahau upo na mimi mtangazaji wako Beatrice Twenzao. Naomba ujitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Hamisi Issa Tumbo, nilikuwa mwenyekiti wa vijana tawi la Mnadani A, ila kwa
Mwenyekiti wa vijana kwa sehemu gani? Kama ni chama au vikundi?
maili mbili, Chama cha Mapinduzi, kupitia Chama cha Mapinduzi.
Ni wale tunasema umoja wa vijana CCM. Hebu tuanzie hapo hapo Bwana Hamisi, tuanzie hapo hapo.
Ya, naam, naam,
Sisi tunakwambia tuburudika na elimika na habarika pia.
ndio.
Naona eneo lenu limetulia kidogo. Hicho kijiwe kinaitwaje?
Hichi kijiwe bwana kinaitwa kwa Samu, mtaa wa Chikoti.
Sawa bwana. Lakini sijaona bodaboda wengi sana hapa. Bodaboda wameenda wapi?
Bodaboda bwana wapo, kuna baadhi ila kuna wengine wamepakia.
Wamepata vichwa. Kwa sababu sasa hivi zingatia maokoto.
Kwa kweli ni riski muhimu sana kuizingatia mapema.
Riski muhimu sana kuizingatia mapema.
Hakika kabisa.
Basi na sisi tunasema amina vizuri kabisa.
Inshallah.
Ulikuwa ni mwenyekiti na ulichaguliwa kwa kura zote za ndio ndani ya chama.
Ndio, na vijana kabisa.
Napenda sana na nini katika hicho kipande.
Naam.
Je, hivi vijana wanaweza kweli kupata nyadhifa za uongozi iwapo kijana hatokuwa na vitega uchumi vikubwa?
Inategemea kiukweli, kutokana vijana ni wanatakiwa kujitolea, kwa sababu chama hakimlipi mtu. Chama anatakiwa kujitolea, na sisi tulijitolea kwa weledi mkubwa kuhakikisha vijana wenzetu wale wasiokuwa na ajira wanapata ajira, japo unaweza kuwa wewe ni kiongozi huna ajira, lakini unahakikisha vijana wako wanapata ajira.
Je, kweli kweli kabisa wale watu sema watu wa makamo wenye umri mkubwa tofauti na wewe Bwana Tumbo, kweli wanawaamini nyinyi vijana ni viongozi?
Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba uongozi wa vijana ni uongozi, kwa sababu vijana ndio taifa la leo. Kwa kuna baadhi ambao wanakuwa wapo wakiwa wanaamini kwamba vijana hawezi kufikisha sehemu yoyote, lakini vijana ndio taifa ambalo linategemewa kwa sasa.
Unaonaje vile unapokuwa unawaongoza vijana?
Naam.
Vijana wanakuitikia kweli au bado na wenyewe wanakuwa wana miemko ya vijana kwamba Bwana Tumbo ni kijana mwenzetu tu akakushusha wakaona huwezi kuwaongoza, au wanakupokeaje na ni uelewa gani wa vijana pale wanapokuwa na wenyewe wanatumika katika siasa?
Vijana kiukweli wana uelewa mkubwa. Kuna baadhi ambao tuseme asilimia 98 vijana wanaitikia wito kwa wingi sana, kwa sababu nilikuwa na ushawishi mkubwa na vijana wengi walikuwa wamepotea kwenye tawi letu, hususani kwenye swala letu la siasa. Vijana walikuwa wajitokeza, lakini baadhi kuniona mimi nimeingia, watu waka wamepata mshtuko mkubwa, na wenyewe wakawa wameingia na hili swala.
Na najua mtu anapokuwa kwenye siasa ana malengo yake, anataka apige hatua kwa hatua.
Watu
Kama wewe Bwana Tumbo, licha ya kuwa katibu tawi la Mnadani A umoja wa vijana CCM UVCCM, lakini malengo yako yalikuwa ni yapi sana? Ni kubaki kwenye umoja wa vijana CCM tawi ama kuwaonesha vijana kwamba wanaweza wakafika sehemu fulani, level fulani ya kisiasa?
kisiasa sikutamani kuishia kwenye wenyekiti tu wa tawi.
Chama kinawafahamu vijana ni viongozi,
Chama kinafahamu kwamba vijana ni viongozi, lakini kuna baadhi ya viongozi wakubwa ambao nao wa matawi, sio wale wa mikoa wala wa wilaya wala huko wilayani hawajui hili swala. Kwa kuna viongozi ambao wanakuwa wanawatumia vijana wengine kama vimvuli ili kuharibu wengine.
lakini Bwana Tumbo kwenye siasa bado hujachoka, kwa sababu una malengo yako na huwezi choka, eh?
Siwezi choka, siwezi choka.
Una malengo yako na kuna muda unakuwa tayari ulikuwa una dream yako kwamba utafika sehemu fulani, si ndio? Kwa hiyo bado kwenye siasa bado una shauku ya kuendelea.
Tena na shauku kubwa, natamani hata 2025 nichukue nafasi ya udiwani.
Hebu naomba urudie tena Bwana Tumbo, sijaelewa hapo, umepigaje hapo?
Yaani kwamba bado sijachoka na natamani nafasi hii ya 2025 nigombee udiwani.
Na unaona unaimudu.
Ushawishi ninao, vijana ninao, watu ninao, kiukweli. Nasubiria uchaguzi uanze. Maana niliweka siri mwenyewe kwamba nasubiri uchaguzi afu nijitokeze tena nikagombea.
Hapo Mswahili mmoja aligonga akasema hivi, mambo mazuri hayataki haraka, zimwi likujualo alikuli likakuisha.
Nikipita kwa kura zangu za ndio, hataki haraka. Haikuwa haina haja ya kuona alikuli likakuisha. Bandu bandu maliza nini gogo. Kwa hiyo sasa hili gogo mimi nalikuja kulimaliza kwenye uchaguzi.
Bwana Tumbo hakukujua kwamba wewe ni mtu wa Morogoro na misemo unaiweza, unaga mbambamba, unajituliza ndugu yangu kama maji ya mtungini, au pigipigi kwenda kurudi kama maji ya baharini.
Hakika. Amina. Sina baya. Amina. Hakika.
Ah, Bwana Tumbo umetisha.
Nashukuru sana.
Ah, sasa Bwana Tumbo, uchaguzi ndio 2025 na mwaka ndio huu.
Na ndio.
Unashukuru kwa kuwa ni mzima. Ila
Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kiukweli, kwa sababu wanasema pumzi ndo utajiri ambao mimi nimebarikiwa nao. Kwa hiyo haina budi kusema kwa Mungu asante. Ila naishukuru leo Asheri TV ambao imeweza kutufikia mtaani kwetu, ikafikia kujua kuna watu wana kero zao, kuna watu wana shida zao.
Amina, amina.
Kama inaweza kupaisha hizi sauti kufikisha mbali, sisi ni vijana na kijana ndo nguvu kazi ya taifa la leo. Mimi nikiwa kama kijana sijakata tamaa, bado napambana na natamani kuwafikisha vijana mbali ili waitambue siasa ni nini. Tunatamani na sisi tuingie bungeni, tunatamani sisi tufike mbali, tuwe mabalozi huko nchi za wenzetu.
Amina. Kabisa.
Kwa vijana na ushawishi mkubwa kuwashawishi hususan vijana wangu wa tawi langu la Mnadani wanaitika kwa wingi, hususan Dodoma sasa hivi imeitika tu kwa ujumla, imeitika kisiasa, na mkutano mkuu unakuja hapa, japo watu hawatarajii kutuona, wasitarajie kuto kutuona, watatuona tumejaa tele pale, wanashangaa kwanza, wao umetokea wapi?
Kabisa. Kabisa. Watarajia ambao watarajii kuwaona, watarajii watawaona.
Watarajia watatuona.
Asante Bwana Tumbo kwa hilo.
Tunashukuru sana. Kwa hiyo niseme Asheri TV, hongereni sana na muendelee kupiga kazi na muendelee kutupa mioyo hii ambayo leo mmeamua kuifanya, na Mungu awabariki.
Lakini Bwana Tumbo, yani kwa kweli uwezo wako wa kisiasa unaongeleka sana, kuanzia kata ya Mnadani mpaka mwisho wa kata pamoja na matawi yake, ambapo vijana kuna kipindi mwezi mwaka jana mwezi wa 9 walisema kama Bwana Tumbo ataondoka kwenye nafasi yake na sisi tutajivua katika umoja wa vijana CCM.
Ndio. Tunaondoka naye. Na hilo limefanyika.
Na hilo limefanyika.
Limefanyika, vijana sasa hivi hawajitokezi, japokuwa nimeleta ushawishi mkubwa kuwaambia jamani, msifanye hivyo. Kwani mimi na serikali na chama hatuna ugomvi. Ila mimi
Na nasikia mlileta na cheti katika utendaji kazi wako, kuna cheti cha pongezi cha ufanyakazi bora umoja wa vijana CCM tawi la Mnadani kilipatikana kutokana na utendaji kazi wako, endapo wewe mwenyewe ukiwa kama ni mwenyekiti msimamizi ulifanya kazi vizuri kwa uadilifu mpaka cheti kikapatikana.
kiukweli niwashukuru vijana wangu ambao tulikuwa wote pamoja, nimshukuru mwenye katibu wangu wa tawi wa vijana ambao naye aliweza kunisimamia hili swala, ambao ni anaitwa Beatrice Yuda, alisimama imara, tukapata cheti cha pongezi kwa vijana. Tunashukuru Mungu. Kwa kama ningekuwa na kazi mbovu, sidhani kama kata ama matawi yote yangetuona kama sisi tumefanya kazi. Nakumbuka mara ya mwisho alikuja mlezi wa chama wa kata, alitoa pongezi kubwa kwa vijana, akasema katika matawi yote alizunguka ya Dodoma, ya kata ya Mnadani, tawi letu lilifanya vizuri sana. Kwa hiyo tawi letu lilifanya vizuri kutokana na nini? Uongozi ulisimama vizuri, vijana nao walisimama vizuri. Kwa hiyo nashukuru.
Kwa hiyo sasa wale ambao walijiandaa kuto kukuona Tumbo 2025 tunaisemaga hiyo, wategemee kukuona unakuja na kimbunga ama kwa spidi ya 5G.
Kiukweli sitaki kusema mengi kwa sababu ya Mungu mengi. Miezi bado, ila uchaguzi wetu kama utavyokaribia, wasiotarajia kuniona kweli wataniona. Labda tu zifanyike hujuma, lakini na imani kwamba haiwezi tokea hivyo. Vijana wana imani na mimi, nasimama nao kwa sababu napambana nao.
Kwa sababu siasa ni ushawishi, siasa ni maono, uongozi ni maono, uongozi ni karama, siasa ni ushawishi na utekelezaji.
Maono ni kalama. Amin.
Ulikuwa unaangalia kwamba vijana walikuwa wanaweza kuumudu uchumi wao, wakafanya kazi zao za uchumi kama uchumi na wakaweza kufanya siasa. Swali hilo la kwanza. Swali la pili, Bwana Tumbo, unaonaje hali ya uchumi wa kijana yoyote, kwa sababu umekaa na vijana sana, wa kijana yoyote katika habari za kutafuta uchumi?
Naam.
Kama hapa tulikuwa kwenye kijiwe cha bodaboda, pia vijana wako walikuwepo hapa muda si mrefu, na wengine ulikuwa unawaongoza. Je, utafutaji wa fedha wa kisasa hivi kwa vijana, Bwana Tumbo, na mahangaiko yao ya kimaisha, wewe unayaonaje kwa sasa? Na vijana baada hapo, je, wafanye nini kuendelea kujikwamua na uchumi? Hapo ni vijana wa kiume, tunaongelea pia sasa na vijana wa kina mama.
Vijana kina mama Tumbo nao uliwaongoza, tunasema vijana wa kike uliwasimamia.
Niwasimamia.
Je, kama mwenyekiti na wewe kama ulivyokuwa unasimamia ulionaje jinsi wenyewe wanapoendelea kujikwamua kiuchumi?
Kiukweli katika hilo swala vijana wanahangaika tofauti na chama, wanakuwa wanahangaika na maisha yao mengine. Kwenye maisha ya chama na kuna nyuma tena kuna maisha mengine ambayo maisha ya kijamii sasa ambayo tunayazungumzia. Vijana walikuwa na uwezo japokuwa kwamba mtu alikuwa yupo lazi kuacha kazi yake kwenda kwenye kazi ya chama, anapofanya kazi ya chama anarudi kwenye kazi yake, lakini uwepo wetu ulikuwa mara nyingi hauonekani hivyo, lakini kiukweli unajitolea kwa uwezo mkubwa sana na kwa weledi mkubwa. Na vijana wa kike tuseme labda kina dada niliwasimamia, nilijaribu kuongea hadi na diwani wa viti maalum, maana anahusika sana na kina mama. Ilibidi nizungumze naye ili aweze kuwasaidia kuwakwamua hata kwa mikopo, kutengeneza vikundi kwa ajili kupata mikopo ili kuendesha maisha. Hata pale anapojitolea kwenye swala la chama, anakuwa anatoka anajua huku nyuma nimeacha nini kinaendelea.
Baadhi ya sehemu nilizopita pita na mimi mwenyewe Bwana Tumbo, watu wengi, watu wazima kuanzia miaka 60, 65, 70 wanasema kwenye vyama vya siasa kumpa kijana uongozi ni sawa na kujiumiza mwenyewe ama kupata chembe ya moyo, kutokana na kijana ana miemko, na ukimweka pale katika uongozi wake, subiri muda sio mrefu, muda wa siku mbili tatu, utasikia tunasemaga sisi karibu au kajaribia mwenyewe kwamba hawezi kukaa katika nyadhifa za uongozi kwa sababu ya miemko. Bwana Tumbo, wewe ulipitishwa kwa kura zote za ndio na vijana, jina lako likapelekwa juu tena likarudi kwa nafasi yako kwamba ni kitengo, tunasema ni kitengo nyeti cha uwenyekiti.
Ndio. Naweza nikasema inatokana na kijana mwenyewe jinsi alivyo. Kwa kijana kwanza, cha kwanza takiwa mwenyewe ujiheshimu mwenyewe binafsi, ujipende mwenyewe. Huwezi kukipenda chama kama wewe hujipendi. Na kwa muonekano kiongozi yoyote ambao anajua ni yeye ana karama ya uongozi, unatakiwa kwanza uwe nadhifu kama unavyoniona.
Asante. Toka nimefika hapa nimekwambia umependeza.
Sijawahi kuwa asante, nashukuru. Kwa hiyo unadhifu wako unaweza kuwapa ushawishi mkubwa watu na kuona kwamba yule anafaa kuwa kiongozi. Lakini kiongozi ukiwa wewe hujipendi, huwezi kupendwa. Kwa kuna baadhi ya viongozi, kwa sisi tukataa, baadhi ya vijana wapo ambao wenye miemko, lakini miemko tunaweza tukasema ni maisha mengine ambayo tofauti na maisha ya chama. Haya mambo mengine kuna watu wanafunguliwa mambo ya nyuma ya mtu yaliyopitaga, haijalishi sasa kwanza kuyaweka tena mbele kwenye mtu, kwenye mambo ambayo anaendelea nayo. Cha msingi ni kuchukua kile kitu ambacho kipo sasa, usichukue cha zamani ukakileta sasa. Alishapita maisha ambayo mabaya, sasa hivi anapita maisha ambayo yamefanyaje, yamenyooka, anafuata kuishi maisha yale ambayo anaishi sasa.
Wewe.
Wasiotarajia kuniona wataniona.
Asante sana Bwana Tumbo, na kushukuru sana Bwana Tumbo.
No.
Bwana huyo anaitwa Hamisi Isa Tumbo ambaye hapo mwanzo mwaka jana 2024 alikuwa ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM UVCCM.
Nashukuru pia
Yeye anakuambia hivi, kauli yake 2025 ni moja: wale ambao hawatarajii kuniona wategemee kuniona tena. Hayo ni mambo ya kisiasa, ndugu mtazamaji. Sisi tunawafuata wanasiasa vijana, na ndio pia ni kazi yetu. Sisi tunakwambia burudika, elimika, habarika. Na leo umeelimika kuhusu mambo ya kisiasa, umeburudika na Asheri TV.
na Asheri TV.